Bwana, katika shughuli ama katika mambo kama haya vijembe pia vinaruhusiwa. Kuna mabwana wanasema kwamba iga. Hiyo ilikuwa ni kauli ya moja wa wawakilishi kutokea kwenye wadhamini wakuu ama nazungumzia main sponsors kutokea kwenye klabu ya soka ya Yanga ambao ni SportPesa, wakati akizungumza. Na hii inaonekana wazi kabisa kwamba ni dongo kwenda kwa klabu ya soka ya Simba, lakini pia SportPesa wameipa sifa zote Yanga kwa namna ambavyo wameendelea. Anasema kwamba wameweza kupiga hatua kubwa. Tunaye mwakilishi wa SportPesa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, utamsikia kwa undani zaidi akizungumza kwenye hafla ambayo ilikuwa ikifanyika na namna ambavyo ameisifia kikosi cha Yanga ama amesifia uongozi wa Yanga kwa ujumla kwa hatua kubwa ambazo wameweza kuzipiga. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unaweza kukitumia popote pale ambapo utakuwepo. Kuishana ndugu yako, rafiki yako na mtoto wa karibu ni ruksa, sio dhambi kabisa. Lakini pia wakati ukiendelea ku cheki weekend na kuzunguka sehemu mbalimbali, lakini pia unaweza kutangaza biashara na sisi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Kikubwa ni vijembe vya Simba pamoja na Yanga ambavyo vimekuwa vikiendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akivutia kwake, na upande wa Simba wamekuwa wakiwa DC upande wa Yanga, ama wamekuwa wakiwatania sana upande wa Yanga. Na kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba Simba wanasema kwamba wao ni next level, kwamba wako level nyingine kabisa, hawatakiwi kuweza kufananishwa na kikosi cha Yanga ama hawawezi kujifananisha na Yanga. Huo ni utani ambao umekuwa ukiendelea kwenye klabu hizi mbili, na kila mtu amekuwa akizungumza, akijitamba ama akitamba kwa namna moja ama nyingine, kuweza kunogesha tu ama kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mwakilishi wa SportPesa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Talimba, amezungumzia maendeleo makubwa ambayo klabu ya soka ya Yanga wameweza kuyapiga ama hatua kubwa ambayo wameweza kuipiga na kuwapa heshima zote kwa namna ambavyo wanafanya mambo yao kwa sasa, na kusema kwamba kule upande wa pili ambao kwamba wanasema wameiga, ila ni ukweli kwamba Yanga wameweza kufanya jambo kubwa. Huyu hapa, nisiwe mwingi wa maneno, wacha nikupe nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho kimeweza kuzungumzwa.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Msolwa. Nimepata nafasi ya kuzungumza vile vile na kamati ya utendaji jinsi gani ya kuweza kuboresha masuala mazima ya football administration. Wameanza vizuri sana, na lazima sisi sponsors pamoja na wananchi na vile vile waandishi wa habari tuandikeni habari ambazo ni very positive, mkiwasaidia viongozi wa Young Africans kuweza kutimiza yale ambayo wako nayo. Wana mambo makubwa na plans kubwa, na kuna mengine mimi nayafahamu, siwezi nikasema kwa sababu sihusiki, lakini nimeyaona ni mambo ambayo unajua kwenye mashughuli kama haya vijembe saa nyingine vinaruhusiwa. Katika mashughuli kama haya watu wengine wanasema iga, lakini hao mabwana wamefanya vitu tofauti kabisa kabisa na hayo ya kusemwa kwamba yaigwe. Sio kama mnanielewa. Sasa Young Africans wanakuja na themes tofauti tofauti ambazo zitasaidia football administration, zitasaidia engagement za fans wake na wanachama wake. Na kutokana na hilo naona Young Africans inaleta mapinduzi makubwa katika football administration katika nchi ya Tanzania. Mkataba wetu kusema kweli, tumekuwa na mazungumzo ya jinsi gani ya kuweza yatakuwa yanaendelea. Tumezungumza katika hatua ya kwanza, lakini tunaboresha vipi mikataba yetu na mahusiano yetu ili iweze kuwa ni chachu kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo ya Young Africans yenyewe, lakini football katika Tanzania.
Haya bwana, hivi unaonaje namna mambo ambavyo yanakwenda kwa sasa hivi? Nazungumzia kwenye upande wa ushindani kwenye vilabu hivi vikubwa viwili, yani Yanga pamoja na Simba, kwa namna ambavyo imekuwa na ushindani ama kumekuwa na ushindani mkubwa kati ya vilabu hivi viwili, na hii inaonyesha kwenye hii misimu ama kwenye msimu huu mambo ndo yameamka zaidi ama kumekuwa na hamasa kubwa zaidi kwa pande zote 2. Je, unazungumziaje ama maoni yako ni yapi kwenye kile ambacho pia umeweza kukisikia? Sio vibaya, ni vizuri pia ukituambia kwenye maoni yako ambayo wewe unafikiria ambayo yatakuwa ni ya kujenga zaidi na sio kubomoa. Alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata wakati ama kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata muda, basi nitakipitia kile ambacho utakuwa umekiandika. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unapatiwa notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako. Sasa wakati huu pia ukiendelea kutufuatilia, unaweza kutangaza na sisi ama kukuza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu, rahisi sana, kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Itakuwa ni mpango mzima na tutaweza kufanya mawasiliano, itakuwa ni bei nafuu na bei rahisi zaidi. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia na kutakia wakati mwema.